Sisi leo tunaungana na nyie kwa sababu kuu, naweza nikasema chache. Ya kwanza na muhimu, ajenda ambayo iko mezani inaendana rasmi na ajenda ambazo sisi tunazo kama taasisi. Ndiyo, NMB ni taasisi ya kifedha, tunafanya biashara kwa kujali maslahi mapana ya wanahisa, ambaye mwanahisa mmojawapo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina hisa zaidi ya asilimia 31.8. Kwa hiyo ukiangalia kwa maslahi mapana, serikali ni mdau mkubwa sana wa taasisi yetu. Sasa la kwanza na muhimu, ajenda tunayoileta ni ya kuhakikisha tunasaidia shughuli mbalimbali za serikali kusogeza maendeleo kwa wananchi. Utaangalia leo tunakabidhi madawati 50 kwa shule ya msingi ya Iyoma na shule ya Mpwapwa madawati 50. Sisi hatutasita kama taasisi ya benki, taasisi inayoshughulika na wananchi wa kawaida, pale mtakapokuja kwa maombi mbalimbali yanayohusiana na kuchagiza maendeleo ya maeneo hayo, hatutasita kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunajitolea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu kwa maana mwaka 2023, sisi tuna utaratibu wa kutenga asilimia 1 ya faida baada ya kodi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii. Mwaka jana tumepata faida ya bilioni 429. Asilimia 1 kwa haraka haraka ni bilioni 4.2. Lakini mwaka huu bodi ya wakurugenzi na management imetenga zaidi bilioni 2, maana yake bilioni 4.2 jumlisha bilioni 2 zinakuwa bilioni 6.2 kwa ajili ya kurejesha kwa jamii ya Watanzania bara na visiwani. Maana yake tunazidi kuongeza wigo wa kuwafikia wananchi, kwa sababu changamoto mbalimbali za maeneo yetu tunaweza tukazitatua tukiwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, lingine na muhimu zaidi, leo tunakabidhi na vitu hivi vilikuwepo, tunaahidi tutaendelea kushiriki kikamilifu pale ambapo mtahitaji tusaidie shughuli mbalimbali katika ngazi ya wilaya ili kuhakikisha wananchi mbalimbali wanapata maendeleo.
Wametoa madawati kwenye shule mbili, lakini pia hundi yetu ya vijana inapitia kwenu. Inapitia kwenu sio kwa sababu tunawapendelea, ila ni kwa sababu mnashirikiana na jamii yetu. Kuna watu hawajui benki nyingine hapa, uongo? Mnashirikiana na sisi vizuri. Mmeona ile faida mnaoipata kama benki, mrudishe, mwekeze kwa watoto wetu wasome, wasikae chini. Wameamua kuleta madawati, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono, sio kibiashara, tuna kijamii. Unajua unaposema NMB karibu yako, wanamaanisha kweli. Kila unapoenda unawakuta. Ukitaka kubenki hela kako ka vitunguu hawa, ukianzisha kamradi kaundi hawa, ukitaka sijui kujizidini hawa, kila unapoenda unawakuta bwana. Na sisi tuahidi tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu na nyinyi mmewapenda watoto wetu, lakini najua mmejiwekeza kwenye elimu, lakini kwenye afya pia, kwa sababu ili tuweze kubenki pamoja na ninyi, ili tufanye biashara na ninyi, inabidi tuwe na afya njema ili tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo mmeamua kuwekeza pia kwenye afya. Tunawapongeza na kuwashukuru sana. Kwa hiyo na imani mtaendelea kutuunga mkono kwenye maendeleo, hasa katika sekta ya elimu, afya, lakini na sekta ya mazingira. Sababu bila mazingira, wananchi wengi hapa tumejiwekeza kwenye kilimo. Yaani tunafanya ndio biashara, lakini kama unavyojua watu hapa ni wachapakazi, hawafanyi kazi moja. Wanafanya biashara lakini shambani pia wanaenda kuhudhuria. Kwa hiyo ili shambani kuweze kunawiri, inabidi maji yawepo. Vyanzo vya maji vimekauka, ndio maana hapa mjini watu siku hizi wananunua dumu moja 500. Changamoto ni kubwa, tunahitaji kutunza mazingira yetu, lakini tunawakaribisha na wadau kwa ajili ya kuweza kutusaidia katika hilo, kuhakikisha tunafika tunapopataka.
Niko hapa kwa ajili ya kuwashukuru NMB Mpwapwa lakini na makao makuu yote kwa jitihada zao kubwa sana za kuwezesha kupatikana kwa madawati ambayo wametusaidia watoto wetu kuweza kukaa vizuri na hatimaye kupata elimu bora. Kabla hatukuwa na madawati mengi, watoto walikuwa wanakaa chini, walikuwa wanachafuka nguo, lakini pia hata miandiko yao ilikuwa haiko vizuri na watoto walikuwa hawasomi kwa uhuru. Lakini sasa hivi watoto wanakaa kwenye madawati, wanaandika vizuri na wanafurahia shule.
Nataka niwapongeze sana NMB kwa kuiona fursa hiyo kwa kuchangia madawati. Watoto wetu wataendelea kusoma vizuri na kuhamasika.
Kwa sababu unakuta walikuwa wanapenda kukaa nyumbani, wengine wanakopa hawapendi kwenda shuleni, wakifika pale wanakaa chini. Lakini kwa sasa hivi watoto, unajua mtoto ni ana akili ya ajabu sana. Akifika pale atataka, akiwa anakaa vile kwenye dawati kama vile ni nzuri, anapenda kuendelea na kusoma. Kwa hiyo nawashukuru sana, na huo mpango muendeleze, sio tu kwa shule hizo, tunaomba hata shule zingine zilizopo wilayani ya Mpwapwa mzitembelee zote, mtusaidie huo mradi.